Chota Nasor Anwari Jabil sasa amewekwa chini, mwamuzi ameona ni penalty. Pata Mtibwa penalty katika dakika za nyongeza. Anwari Jabil ameukumbata mpira yeye. Haelewi kile ambacho kimetokea. Kama kuna mtu yuko karibu amshtue kwamba umefanya madhambi. Kuna wakati unakuta natokea jambo ni kama haelewi. Pale alipigwa na bumbuazi. Ukisikia bumbuazi ndio hilo. Ukimwangalia hapo ndio utajua bumbuazi ni nini. Yaani tafsiri ya bumbuazi ndio hiyo. Penalty hiyo. Haya. Anwari Jabil atafunga bao lake la pili msimu huu. Anwari Jabil! Cool as you like. Alikwenda upande ule ule Peter Satieli kiandiko, lakini mpira umekuwa na kasi kuliko yake. Ukimwacha akienda chini umekwenda juu yake kidogo. Bao la pili msimu huu Anwari Jabil, kicheko kinaonekana. Hii ni staili ya kutetema kwa staili ya namna yake. Zuchu angekuwepo hapa angekwambia kama ulisikia Asurei atetemeke basi ndio hii hapa. Anwari Jabil ametetema katika antena ya Zuchu hii leo kwenye uwanja wa Manungu Turiani. Anaonyesha namna nzuri ya kucheza yeye pamoja na top scorer Wazina Hafidh. Hii ni kuonyesha kuwa upendo, amani na furaha ni miongoni mwa vitu ambavyo viko ndani ya Mtibwa. Amefurahi sana. Bonge moja la penalty likiwa limepigwa. Alikaa vyema Peter Zatieli kiandiko kiutazama mpira Anwari Jabil. Hatua za kimahesabu akatazama akaenda akasita kama gari bovu hivi likiwa katika matope, lakini akaiweka foil na kutumbukiza mpira katika wavu. Peter Satieli kiandiko amekwenda upande ule ule, lakini alipelekwa maboya. Bao la pili Mtibwa. Wakati African Sports hawajapata kitu. Mechi ya sita mfululizo, kama watapoteza watakuwa wakipoteza African Sports.
NBC Championship League 2024-2025.